Wizara ya Maji jukumu lake kubwa ni kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi na salama, na tuna malengo ambayo kwa mji kama huu wa Arusha tumeshajiwekea kwamba inapofika 2025 tuna asilimia 95 ya wanaopata maji, lakini kwa mradi mkubwa huu tunaotekeleza hapa Arusha hata hiyo 95 tutaifikia kabla ya 2025, na ndio lengo. Lakini wakati tukisherehekea hii siku ya wanawake, vitu ambavyo kwenye utumishi wa umma hii kwanza ile kuruhusu tu kwamba watumishi wakae pamoja, tena wanawake, lakini sio kwamba ni sisi tu tunafanya kulingana na mipango ya kidunia, maanake na sisi tuko ndani ya dunia, hatuko wenyewe. Kwa hiyo tumeitumia siku hii kwanza kukutanisha watumishi wetu, lakini kwa njia moja kiutumishi ni motisha. Tungeweza tu kumbuka leo ni siku ya kazi, sio holiday. Lakini tukaamua, serikali ikaruhusu kwamba wamama waitumie kusherehekea siku ya wanawake duniani, lakini pia kuitumia hiyo siku kukumbushana majukumu yetu tunayoyatekeleza. Umesikia hata kwenye hotuba pale nazungumzia lengo tunalotakiwa kufikia, lakini tunatakiwa tushirikiane. Watumishi wanatakiwa wajue kwamba wao ndio wana nafasi kubwa ya kuleta mafanikio ya ambayo yako kwenye sekta ya maji. Yaani lengo lolote ambalo tulifikie lazima tuwe na watumishi. Lakini wanawake maana kuna ile hali kwamba kuna sekta ambazo unaweza ukaona wanawake sio kiungo muhimu. Lakini kusema ule ukweli, kwa sekta ya maji wanawake tunawapa nafasi kubwa, kwa sababu tunajua wao ndio watapeleka ujumbe ule wa kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo la mimi kuwepo hapa kushirikiana na watumishi wenzangu wa mamlaka ya maji ya Arusha ili tuweze kuisherehekea hiyo siku, lakini tukikumbushana majukumu ambayo tunapaswa kuyatekeleza. Nitoe rai kwa wanawake wenzangu kwamba jukumu la kufikisha maji ni moja, lakini kuhakikisha kwamba yale maji yanatumika kwa usahihi, miundombinu inalindwa, wamama na wenyewe wawe mabalozi wa kueleza kwamba jamani, jitihada za serikali tushirikiane kuzidumisha ili tuwe na maendeleo endelevu ambayo yako kwenye kauli mbiu ya siku ya wanawake.
Okay, kipi hasa kifanyike ili nafasi ya mwanamke iweze kutambulika katika nafasi mbalimbali?
Hii peke yake ya kuwapa nafasi kwa siku kama ya leo ya wanawake ni siku ya kazi kama nilivyosema, lakini bado tumetumia huu muda kuwaruhusu wakutane, wazungumze. Kwa hiyo ukishampa mwanamke nafasi ya kukaa pamoja kuzungumza yanayowahusu wao, lakini ukilinganisha na nini ambacho tunatakiwa tukione baadaye, hiyo ni nafasi. Yaani ukishampa mwanamke nafasi ya kuweza kumwachia afikirie, mjadili, mpange vitu sahihi, mkumbushane nini ambacho hakiko sawa, mkiweke sawa. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Lakini ukiacha hiyo, sisi ambao tuko kwenye kazi bado tuna mabinti ambao wako shuleni. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wazazi wenzangu tuhakikishe watoto wetu wanasoma. Tunaposema mtoto wa kike, lakini bado na wa kiume naye asome. Kwa hiyo tusiweke ule ubaguzi, tuhakikishe kwamba wanaenda pamoja ili tuweze kufanikiwa.
Mimi ninaitwa Jacqueline Mkindi, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la TAHA, lakini vile vile ni makamu mwenyekiti wa bodi ya AWUSA. Pamoja na kwamba tumefurahia siku hii, lakini vile vile tumejengana, tumekutana, tumefurahi, tumezungumza na tumeshauriana mambo mengi kama wanawake, hasa katika mambo yale ya kumjenga mwanamke ili aendelee sasa katika kutekeleza majukumu yake kama mwanamke na hasa majukumu ya kiuchumi na kuhakikisha kwamba mwanamke sasa anachangia kikamilifu kwenye uchumi wa nchi. Lakini vile katika mambo ambayo tumeyazungumza sana ni ile personal development, maendeleo ya mwanamke kama mwanamke ili aweze kuwa na tija au kuwa ni chachu ya maendeleo kuanzia kwenye familia, kwenye jamii mpaka kwenye taifa. Wito wangu kwa wanawake popote pale walipo, kwanza namuongelea mwanamke wa Kitanzania, fursa zipo. Wakati wa mwanamke kutoka kiuchumi ni sasa. Sisi tu wanawake wa Tanzania leo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye anafanya kazi kubwa sana ya kuifungua nchi. Kwa nchi ya Tanzania sasa hivi ni nchi ambayo inapendwa Kimataifa. Kwa hiyo tunatengeneza fursa. Fursa ni kubwa sana kwenye kila nyanja za uchumi. Na hii kauli yangu kwa wanawake, ushauri wangu kwa wanawake, hebu wanawake sasa tuamke, tuweze kuzitambua hizi fursa ziko wapi na tuzifuate, tukijiamini kwamba tunaweza kama wanaume ama pengine zaidi ya wanaume. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wanawake tutafute pia information, kwa sababu huwezi ukajua fursa iko wapi bila kuwa na taarifa sahihi. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu kama wanawake ni kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu.
Kwa majina anaitwa Elesifiwe Kileo, ni mkuu wa sehemu ya rasilimali watu. Katika kusherehekea siku ya wanawake duniani, tulianza kuadhimisha wiki moja kabla kwa kuhakikisha kwamba tumepanda miti kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo vya maji pamoja na kuwaunganishia wateja wa Murieti ambao kule walikuwa na changamoto ya kuwa na wateja wengi, lakini tukahakikisha kwamba tumepeleka jeshi la wanawake kule ambao ni mafundi kwa ajili ya kuwaunganishia wateja maji. Na kwa kipindi cha siku mbili waliweza kuwaunganishia wateja wapya wateja 78. Na wale wateja walikuwa na uhitaji mkubwa kiasi kwamba walishukuru hili jeshi la wanawake kufanya kazi, kwa sababu walifanya kazi mpaka usiku saa 2 kwa kujitolea.
Kwa majina naitwa Anne Mshana, nafanya kazi mamlaka maji safi na usafi wa mazingira jiji la Arusha, kama afisa uhusiano wa kuwapatia maji watu wenye kaya zenye kipato cha hali ya chini katika mradi wa VEI. Hawa VEI ni mamlaka ya maji za kule Uholanzi, zimeungana zikawa kitu kimoja wakajiita VEI. Na lengo lao kubwa ni kusaidia nchi za Afrika, na Tanzania ni mojawapo ya nchi ambayo imebahatika kufanya kazi na hao watu wanaitwa VEI. Lengo kubwa la VEI kwa mamlaka za maji za hapa Tanzania ikiwemo mamlaka ya maji ya Arusha ambao imeingia ubia katika kushirikiana kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Arusha. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jiji la Arusha na hawa VEI wanashirikiana kwa pamoja katika program tofauti tofauti. Kuna program ya kuwapatia maji watu wenye kaya zenye kipato cha hali ya chini ambao mamlaka inashirikiana na hawa VEI. Kwa sasa zaidi ya kata 10 zimeshanufaika na huu mradi na zaidi ya kaya 2900 zimeshapata huduma ya maji safi kwa gharama nafuu ya shilingi 30,000. Sio tu hapo, lakini tukija kwa upande wa mwanamke katika siku hii ya leo, VEI wanashirikiana na mamlaka maji safi na usafi wa mazingira katika swala la gender equality, kuhakikisha kwamba mwanamke anajengewa uwezo mkubwa wa kuweza kufanikisha yale majukumu yake. Kwa mfano kama kuwaita motivation speaker wa share story kwamba wao ilikuwaje pale mwanzo na nini tena kimetokea mpaka hapo walipofikia. Kwa hiyo tulianza mwaka 2020 katika workshop hizi za wanawake wa mamlaka maji ya Arusha na tumefanikiwa kwa asilimia kubwa, tumekuza mshikamano. Kuna watu ambao wamekuwa na ile personal development, wametoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wamejiendeleza kielimu, wengine wamejiendeleza kiuchumi na kumjengea mwanamke confidence ya kuweza kuwa na ile nafasi yake ambayo amepata. Sisi sote tunajua ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii kwa upande wa kazini na upande wa majumbani pia. Kwa hiyo tupende kupeleka shukrani zetu za dhati kabisa kwa hii mamlaka ya maji ya Uholanzi wanaitwa VEI. Tunashirikiana nao vizuri na wanatusaidia kuboresha tu sio katika huduma maji safi, lakini pia katika swala la mwanamke kwa ujumla.